Kufa iko. Ukwe na miaka kidogo, ukwe na miaka mingi, ukwe maskini, ukwe tajiri, ukwe msomi, ukwe illettré, sie bote kufa iko. Kwanza ile ni general. Amen. Na tukisoma katika kitabu cha Waroma 5, kitabu cha Waroma sura yake ya 5, Romans chapter 5 verse 12. Nasema mkirega pale. Ndio. 5:12. Inasema nini? Inasema ya kwamba hivi kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni na kufa kwa njia ya dhambi, na hivi kufa kulikuja juu ya watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Amen. Hivi dhambi ilikuja kwa mtu mmoja na akaingiza kifo, na hivi sie bote sherti tuonje mauti. Ijapokuwa Yesu atakuwa bado hajakuja, lakini wenyewe watabaki, bado Yesu hajakuja, wote watakufa. Amena. Wote watakufa. Uko najua ya kwamba mimi niko mufu, niko natembea, lakini kesho kesho yake watanitia kwenye serikali na watu watanizunguka, watanitia ndani ya udongo. Ulale uko najua ile, ushibe, upokee mafranga, ufanye nini, uko najua ile. Sasa ikiwa Yesu atakawia, gisi nasema hivi, kila mtu kwanza ataonja mauti.
Ndio.
Lakini kwa wale wenyewe wanamwamini Yesu Kristo, baada ya kifo kunakuwa ingine uzima. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Panakuwa ingine uzima, sio kumalizika pale pale, hapana. Panakuwa ingine uzima. Tukisoma katika Tesalonika wa kwanza sura yake ya 4 mstari wa 13, Paulo anaambia watu pale wenyewe walikuwa wanaanza kunungunika wakati wa kwao wanakufa, anasema anakufa, sitamuonaka tena, yeye alikuwa ananisaidia, sitamuonaka tena, anakufa, basi vyote vinaisha. Hapana, mwenyewe unamwamini Yesu hawezi kuwa na hiyo imani. Hapana. Mwenyewe anamwamini Yesu anajua ya kwamba kifo kiko, lakini kwa wenyewe wanamwamini Yesu Kristo wanakuwa na ingine maisha ya milele kule, ya mazuri kuliko haya. Amen.
Amen.
Kitabu cha Watesalonika, Watesalonika wa kwanza, Watesalonika wa kwanza sura yake ya 4 mstari wa 13 nasema ya kwamba Paulo anashauri wa Korinto hapa akisema ya kwamba lakini ndugu, hatutaki msijue habari za watu waliolala, msihuzunike kama wengine wasio na imani. Amena. Wakati unajua ya kwamba unakufa katika Yesu ama ndugu yako anakufa katika Yesu, usihuzunike kama wengine wana imani. Hapana. Kwa sababu tuliamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa na kufufuka. Hivyo wao waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye. Amen. Wale wote waliolala katika Kristo, wale wote waliotoka katika mwili katika Kristo, siku moja Mungu ama Yesu Kristo atakuwa pamoja nao paradiso. Amena.
Amen.
Yaani hatuna mashaka. Hatuna mashaka. Ndio maana Paulo anasema ya kwamba kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Lakini kwa yule Mkristo aliye wa kweli, wakati unatoka mumwili na haukumwamini Yesu, kweli tutalia na tutajikatakata, tunasema kweli yule mtu anaenda kuangamia. Lakini ikiwa ulikufa kifo cha kumwamini Yesu Kristo, Mungu alikupatia ile bahati ya kumaliza mzuri, tutakuja pale, tutaimba shangwe, tutasema hosana, Mungu tusaidie na sisi siku moja tumuone huyu mtu paradiso. Amen.
Amen.
Basi Bwana wetu Yesu Kristo naye alikufa kwa sababu kifo Kilikuwa na kililetwa na huyo mtu. Na wakati Yesu Kristo alikufa akazikwa, tuone mambo sasa yenye yalikuwa huko kaburini. Wakati Yesu alikufa akazikwa, si kusema ya kwamba bilishia pale. Kule alienda fanya kazi kubwa sana. Acha tusome kwanza hii Mathayo 27, Mathayo 27, Mathayo 27, chapter 27 verse 45, verse 45 mpaka 50 inasema ya kwamba basi toka saa 6 giza lilikuwa juu ya nchi yote hata saa 9, na karibu na saa 9 Yesu alipaza sauti kubwa akisema, Eloi, Eloi, lama sabakatani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha? Na wengine wao walisimama pale, wakati waliposikia wakasema, mtu huyu anaita Eliya. Na mara moja mmoja wao akakimbia akatwaa sifongo na kulijaza siki, akaitia juu ya mti akamkonyesha. 49. Wale wengine wakasema, acha tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Yesu akatoa sauti kubwa tena, akatoa roho yake. Acha tusome 51. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Amen. Wakati ilipofika saa 9 ya mchana, Yesu yuko kwenye mateso tangia asubuhi, lakini ilifika saa 9 kwa pale msalabani, Bwana wangu akapaza sauti akasema, Eloi, Eloi, lama sabakatani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na wale wenyewe walikuwa pale wakaanza kumuzaki, wakasema, angalia sasa anaanza kumuita Eliya akuje kumsaidia. Lakini Bwana wangu pale alikuwa katika mateso makali. Na baada ya hapo alipaza tena sauti kuu, baadaye akakata roho. Yaani Bwana wetu Yesu Kristo ni kweli alikufa. Bien, alikufa na wakamkamata wakaenda kumzika. Sasa wakati alienda kuzikwa huko kaburini, kulifanyika mambo matatu makubwa. Wakati mtu anapokufa usiseme kama anaenda lote, hapana. Kuna ingine maisha inakuwa kule, kunakuwa ingine maisha, kwa sababu huko kuzimu, huko kuzimu panagawanyika sehemu mbili. Kuna sehemu wanaita ya watakatifu ama sehemu yenyewe inaitiwa mbavu ya Ibrahimu. Wakati na hii lakini ilikuwa ile agano la kale, wakati Yesu alikuwa bado hajakuja. Wakati Yesu alikuwa hajakuja, kulikuwa nafasi bawili. Wakati unakufa katika Mungu, unaenda fasi kwenye wanaita pali pa kwenye kuna chungiwa watakatifu ama kwenye wanaita mbavu ya Ibrahimu. Na kama ulikufa munjia mubaya, pale ni agano la kale, na unaenda fasi nyingine, fasi kwenye watenda zambi wako wanachunga pale. Na katikati ya hao wawili, ya watu wenyewe walikuwa kukifua Ibrahimu na wenyewe walikuwa kwenye nafasi pabaya, katikati palikuwa shimo mrefu sana yenye ilikuwa na separe, hakuna wao kwenda kule. Na ile shimo mrefu ndani ndio ilikuwa makao ya mapepo. Wakati unapofukuza mapepo, useme wewe pepo, ondoka ndani ya mtu huyu na uende kwenye shimo isiyokuwa na mwisho. Na hii Ukisoma katika Luka 16 23 mpaka 25, hapo utaona habari ya tajiri na mtu anaitiwa Lazaro, alikuwa ni maskini. Na wakati ule Lazaro alipokufa, alienda directement kukifua Ibrahimu, na maskini alikuwa kufasi ya wenyewe wanachunga moto, na akasema, "Hey Ibrahimu, umwambie yule Lazaro achofye basi hata kidole katika maji, kwa sababu ninakuwa na kiu huku nateswa." Lakini Ibrahimu alisema, hatuna tena uhusiano mimi na wewe. Bwana turumie sana. Wakati ungali mzima uko na uhusiano na Mungu. Wakati uko mzima, sherti ujiambatanishe na Mungu. Tengeneza maisha yako ungali mzima, lakini ukishakufa hakuna tena wokovu. Hata mapastere bote wa Amerika bakukuie bakufanyia ibada, wewe utaenda tu moto, kwa sababu haukukiri ungali mzima. Amen.
Amen.
Basi hiyo ilikuwa ni parti ya watakatifu, walikuwa kwenye mbavu ya Ibrahimu, na wenye hawakuwa watakatifu walikuwa ingine nafasi kwenye kulikuwa mateso pale. Basi wakati Yesu sasa aliweza kukufa na akaenda huko kuzimu, alienda fanya sasa vitu vitatu vikubwa sana. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Cha kwanza kenye aliweza kufanya tunaisoma katika Mathayo 29, 27 mstari wake wa 49, 27 49 Mathayo tesha mpaka 53. Nasema ya kwamba wale wengine wakasema, acha tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Na miili mingi ya watakatifu waliokwisha kulala walifufuliwa. Amen. Jambo la kwanza, wakati Yesu aliweza kufa, kitu ya kwanza alienda kuokoa mioyo ya watakatifu wale wa Agano la Kale. Amen. Ile ndio ilikuwa ya kwanza misio ya Yesu kukufia. Wakati alikuwa ndani ya kuzimu huko, ya kwanza alienda kutosha mioyo ya watakatifu wale wote wenye unasikia bakina Musa, bakina Enoki, bakina Elia, Elisha, bakina bale bote bagano la kale, bale balikuwa kule wakifungwa. Shetani alikuwa na mamlaka nao, anawafunga. Alikuwa anafanya ukikufa anaweza kamata kafimbo anapiga na unafufuka na huko mtu wa Mungu, kwa sababu shetani alikuwa angali na mamlaka. Lakini wakati Yesu alikufa, kitu ya kwanza alienda kwanza kutosha hiyo mioyo katika mikono ya shetani ya wale watu wa Agano la Kale. Ile pia utaiona katika kitabu cha Waebrania sura yake ya 2 mstari wa 14. Acha tusome pale. Waebrania sura yake ya 2 mstari wa 14. Waebrania, kitabu cha Waebrania sura yake ya 2 mstari wa 14. Nasema ya kwamba basi kwa sababu watoto wameshiriki damu na mwili, yeye mwenyewe vivyo hivyo alishiriki kama wao, hata kwa njia ya kufa apate kuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za kufa, ndiye Shetani, na kuwafungua wale wote waliokuwa maisha yao yote katika hali ya utumwa wa woga wa mauti. Amen.
Amen.
Wakati alikufa, maandiko nasema miili ilitoka. Hawakubakia tena katika ile mbavu ya Ibrahimu, lakini walipita wanaenda ingine nafasi. Na hiyo nafasi Inaitiwa paradiso. Walipita wanaenda. Na hapo paradiso ni fasi gani? Ni fasi kwenye watakatifu wanangojea Bwana Yesu ili kukuwe kunyakuliwa kwa kanisa. Wakati unapotoka katika mwili leo huko Mkristo, hauende mbinguni. Sisi tunasikia wengine wanasema mama wende mzuri mbinguni, utusemee kule mbinguni. Hapana, anaenda fasi panaitiwa paradiso. Hapo paradiso ni kwenye watakatifu wanabaki kwa kumngoja Yesu wakati utakuwa enlèvement, wakuwe pamoja naye. Amen.
Amen.
Hiyo ni jambo la kwanza alifanya. Jambo la pili lenye Yesu alifanya wakati iko huko kuzimu, tunaisoma katika Apokalipsi 1:18. Apokalipsi 1:18, Ufunuo wa Yohana sura yake ya 1 mstari 18 inasema ya kwamba na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa, na tazama mimi ni hai hata milele na milele, nami nina funguo za mauti na Hadese. Amen. Jambo la pili, wakati Bwana wangu aliweza kufa, wakati alikuwa huko chini, jambo la pili aliweza kunyang'anya shetani ufunguo wa mauti. Kwa sababu kwa wakati ule wa zamani, ukisoma Samueli wa kwanza 28 mstari wa 7 utaona ya kwamba Sauli wakati Wafilisti wanamulemea alienda kutafuta mchawi ili aende kufufua mtumishi wa Mungu Samuel, ili awatabirie tena. Na kweli waliresili, wakaenda na ule mama akafika ukaburi ya Samueli, akapiga kafimbo, Samueli akatoka. Kwa ile wakati. Kwa sababu gani? Shetani alikuwa hajanyang'anywa ufunguo. Lakini kwa leo ukikufa ndani ya Yesu Kristo, hata mapepo zikuye, hata wachawi wakuye, hawatakukutana pale. Hiyo mwili wako inalindwa. Amena.
Amen.
Moyo wako iko paradiso na hiyo mwili wako iko pale, kitawezea pale, kinageuka mlongo pale, hakuna mwenye atakibusha. Oh, bali mkula na mandizi, oh alifanya balikula wale wale. Lakini wewe uliyemwamini Yesu hautakuliwa. Kaburi yako inachungwa mpaka siku kimwili kinageuka udongo, lakini nafsi yako iko paradiso ikingoja enlèvement, ikingoja kunyakuliwa kwa kanisa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jambo la pili ilikuwa ni kwenda kunyang'anya shetani ufunguo wa mauti. Na ndio maana Wakristo leo wanapofariki, wanapotoka katika mwili, wamelindwa, makaburi yao yanalindwa vizuri sana, yanachungwa na wamalaika wakiwa na mamishale, wakiwa na mavisu vya moto. Kwa hiyo tubaki ndani ya Yesu. Huyu Yesu ni wa bien. Huyu Yesu anatulinda. Huyu Yesu hata tukikufa iko pamoja na sie. Amena.
Amen.
Mili yetu iko pale pamoja na sie. Sisi wanadamu wakati tunapoteza wa kwetu tunamwachaka, tunaendelea na kula machicken, tunaendelea na kupata madolari, tunamwacha pale. Babako alikufa yeye alikufa 2011 pale mzikaka kule. Tunamwacha. Hata kama ulikuwa unampenda yeye hautaenda naye, utamwacha. Lakini Yesu Kristo hawezi kuacha aliyo wake. Amena.
Amen.
Iko pale na kuchunga mpaka ukwe decompose kabisa, mwili yote inaisha. Unasema sawa, hapa vinaisha. Roho yake iko pale, wakati wa ufufuo hiyo mwili itakuwa tena ingine ya mpya pale. Tachomoka na kwenda kumlaki Bwana. Hiyo ilikuwa ni jambo la pili. Jambo la tatu ilikuwa ni kuwahubiri wale waliokufa Katika zambi bila kumjua Yesu Kristo. Ile ni jambo la tatu. Kuna wenye waliokufa katika zambi, kuna wenye waliokufa bila kumjua Mungu, lakini ile siku Yesu alienda kule kuzimu, alienda kuwahubiri, na kuna wenye waliitikaka na kuna wenye wakakataa. Si mpaka leo hiviko. Tukuje kumaombi, kuna wenye wanakuyaka, kuna wenye wanakataa, hautapiga mtu. Tufanye mafungo, kuna wenye wanakuya, kuna wenye wanakataa, hautapiga mtu. Na Yesu naye vile vile alihubiri watu kule, kuna wenye walimuitika, kuna wenye walikataa. Basi na hiyo tunaiona katika kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ya 4 mstari wa 6. Kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ya 4 mstari wa 6 inasema ya kwamba maana kwa ajili hii hata wafu walihubiriwa habari njema ili wahukumiwe kama watu katika mwili, lakini wawe hai katika roho kama Mungu alivyo hai. Amen.
Amen.
Hata wafu kule chini walihubiriwa na Yesu Kristo ili nao wakuwe hai katika roho, na kuna wenyewe walimkubali na wakakuwa hai. Kwa hiyo tunajua ya kwamba ya tatu yenyewe Yesu alienda fanya huko wakati aliweza kutoka katika dunia, ama wakati alienda kuzikwa huko, wakati alikuwa kuzimu, mambo ya tatu makubwa alienda fanya ni kuhubiri watu wenye hawakumwamini. Ya kwanza nitawauliza siku ya Mungu yajayo. Mambo matatu yenye Yesu alifanya huko kaburini. Kitu ya kwanza alifanya nini? Alienda kuokoa mioyo yote ya watakatifu wa Agano la Kale. Ile ndio ya kwanza alienda kufanya. Kitu ya pili alienda kufanya huko kuzimu, alienda kumnyang'anya shetani ufunguo wa mauti. Na kitu ya tatu alienda fanya huko chini kuzimu, alienda kuhubiri wale wenye walikuwa hawamwamini. Hiyo ni mambo matatu yenye wewe Mkristo unapaswa jua yenye Bwana wako alienda fanya huko kuzimu wakati alipozikwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na wakati Yesu aliweza kufufuka, hakupita naenda hapo hapo mbinguni, hapana. Aliweza kubaki hapa duniani akitembelea wale marafiki zake. Hakwenda tena kwa wale waadui, alienda kwa wale marafiki zake, na hapa alifanya siku 40, mwezi mmoja na siku 10, iko tena duniani kisha kufufuka kwake. Na hiyo tunaiona katika Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza mstari wa 3. Tuone Yesu alifanya siku ngapi hapa duniani wakati alipofufuka. Hakupita naenda mbinguni hapo hapo, hapana. Inasema ya kwamba na nyuma ya kuteswa kwake aliwatokea akawaonyesha kwa alama nyingi ya kuwa yuko hai. Akaonekana nao kwa muda wa siku 40 na kusema nao maneno ya ufalme wa Mungu. Amen.
Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo kisha kufufuka kwake hakupita naenda mbinguni, alibaki. Na baada ya pale aliweza kupeleka sasa watakatifu wote wa Agano la Kale, jinsi nilisema, kwenda kupumzika nafasi kwenye wanaita paradiso. Na mwingine mwenye alienda vile vile paradiso kwa wakati wake alikuwa ni yule mwizi wa ngambo ya kuume mwenye walikuwa wanatundikwa pamoja na Yesu. Yesu alikuwa katikati, Kulikuwa mwenyewe alikuwa upande wa kuume, mwingine wa upande wa kushoto. Huu upande wa kushoto alimziaki Yesu na kusema, wewe njoo Yesu, unafufulaka watu, kwa nini tuko pamoja na wewe hapa? Nini mambo mengi kumziaki. Lakini yule wa ngambo ya kuume, huyo mwizi wa ngambo ya kuume akasema ya kwamba hauna la kusema juu ya mtu huyu kwa sababu ni mwenye haki. Ni sisi tunastahili hii, lakini yeye hastahili. Akageuza macho yake akasema, E Bwana, unikumbuke katika ufalme wako. Yesu Kristo akamwambia kwamba leo hii tutakuwa na wewe katika paradiso. Amen.
Amen.
Wakati unapokubali Yesu Kristo, ni leo leo, ni sasa hivi, ni pale pale utaona mabadiliko. Hautachunga vya kesho. We kubali tu, we badilike tu, na leo leo sasa hivi, kwa hiyo saa mabadiliko yanapatikana. Basi ni kusema ya kwamba ikiwa leo tutatoka katika mwili, mwili wetu utabaki hapo chini, lakini mioyo yetu inaenda paradiso. Paradiso ni hapo hewani kwenye mimi na wewe, hata wale watu wa maapolo hawawezi kuiona. Hata batengeneze maapolo za aje zile zinaenda kwa mwezi hawatapaona. Hiyo ni mambo ya kiroho ya Mungu mwenyewe anajua nafasi. Ndio kusema ya kwamba wateule wa Mungu ni pahali kwenye wanaenda kupumzika, fasi kwenye inaitiwa paradiso. Hata Yohana vile vile alipaonaka pale paradiso. Ukisoma katika kitabu cha Apocalypse ama Ufunuo wa Yohana 13 mstari wake wa 14 mstari wake wa 13. 14:13 inasema ya kwamba nikasikia sauti toka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, ndivyo asema Roho, wapate kupumzika nyuma ya taabu zao, na matendo yao yatafuatana nao. Amen.
Amen.
Yohana akapita na paona naye akasema, heri wale wenyewe watakufa katika Yesu, heri wale wenyewe watatengeneza maisha yao, heri wale wenyewe watajichanga na mambo ya dunia, kwa sababu wataenda kupumzika baada ya tabu yao. Amena. Watavutwa machozi. Ndio pale kwenye korali yetu special hapo iliimba ya kwamba hapo tambia magonjwa nguvu zako ziko wapi? Utaambia kifo uwezo wako uko wapi? Pale utakuwa uko unapumzika, uko unaburudika na Bwana hapo paradiso. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ewe maestoma, wewe mataso ulikuwa unaniuzi, mamigongo, mamavichwa, uko wapi? Utaanza na wewe kuziaki hiyo magonjwa. Wewe kifo tulikuwa tunakuogopa maksida manini, uko wapi? Pale tutakuwa paradiso. Lakini heri wafao katika Bwana. Amena.
Amen.
Wale tu wenyewe wanakufa katika Bwana ndio wenyewe wataanza kuambia vile vitu vile, lakini sio kila mtu.
Ndiyo.
Ndio maana tuwe tayari kila wakati. Bila alevima kifo inatuchunga na sherti tukufe tu. Ukunye maanti, bakubadilishe madamu ya watoto, bafanye nini, ukunye madawa zenye Biden anakunywaka, mwisho tu tatia mapua yulu. Mwisho tu. Kwa hiyo heri wale wenye watatoka katika mwili katika Bwana, wenyewe walitengeneza maisha yao. Jina la Bwana lipewe sifa. Wapate kupumzika katika tabu zao zote walizofanya, walizopitia hapa duniani, madeception, sijui kufukuzwa kwa kazi, kutetewa, kufungwa, magonjwa. Utaenda kupumzika na Bwana atakupangusha machozi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakati utakapopewa taji ya uzima, wanasema wewe uko mshindi, ulipita mwa hivi lakini ulivumilia na ukaenda mpaka mwisho. Mwanangu, kamata taji ya uzima, upumzike pamoja nami. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo kifo cha Yesu Kristo kilikuwa na maana sana kwetu sisi.
Wenye tunamwamini. Kwanza ilikomboa mioyo ya wale watakatifu wenyewe walikuwa wa Agano la Kale. Pili, ikaenda kunyang'anya shetani ufunguo wa kifo. Hivyo uko siri ya kwamba hata kama nikifa hakuna mtu anaweza kuja kucheza kaburi yangu. Hapana, kwa sababu uko siri. Na ya tatu hiyo kwenda kuhubiri wale wenye hawakuweza kumwamini. Basi acha tuishie leo hapa, na hayo yote ikiwa tuko tunayafundisha ama tunayasema ni kwa sababu tukue hange na maisha, tutembee vizuri na maisha, kwa sababu maisha hapa duniani iko ya muda mchache sana, ni fahari yenye na ngaa ya muda mchache. Utapata vitu vizuri muda mchache, utaona vitu vizuri muda mchache, lakini baadaye yatatoweka. Lakini tunatarajia maisha mema, tunatarajia maisha mazuri, maisha yenyewe haina mastress, maisha haina magonjwa, maisha yenyewe haina matukano, tunatarajia. Kwa hiyo tubaki katika Yesu Kristo, tubaki ndani ya Yesu Kristo, tujitenge zaidi na dhambi. Na wakati unapoingia ndani ya dhambi, kisi maandiko yanasema wote wamekosa, wote wameoza, wote wamefanya dhambi, lakini uwe tayari kwa kuweza kujirudi na kutubu. Amen.
Amen.
Maandiko yanasema jua isiingie na kuchomoka ungali na nongo na kitu na mtu, ama ungali na hasira. Kwa sababu gani maandiko yanasema hivyo? Kwa sababu labda kesho utakuwa na wengine, kutatokea wengine. Ule mtu tulikuwa ni mkanisa dimanche, tulikuwa ni dimanche mkanisa. Ndio itakuwa habari. Tulikuwa ni dimanche mkanisa na alikuwa tu bien. Ndio habari hii. Lakini umekwisha kubadilisha zamani. Na jina lako inapata inabadilika kimwili, wanakiita maiti, na wewe jina inakuwa ni marehemu. Direct automatic. Kwa hiyo tutengeneze maisha yetu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Samehe mwenzako, penda mwenzako, fanya mema, tafuta uhusiano na watu, fanya kazi ya Mungu kwa bidii. Basi kuwa na kukaza kaza. Leo utakuwa kwa repetition, see you niko na ingine programme. Basi kukaze kaze ni faida yako mwenyewe. Fanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo tunamalizia hapa siku ya leo. Basi acha tumuombe Mungu, kisha baadaye tuache programu kwa kiongozi. Tutashimama ili tumuombe Mungu. Jambo yenyewe tutamwambia Mungu, niseme Bwana unipatie mwisho mzuri. Bwana unipatie mwisho mzuri. Amena. Baba niongoze, nimalize mwendo salama. Baba niongoze, Baba niongoze, Baba yangu Baba nimalize mwendo salama. Haleluya, Baba niongoze, nimalize mwendo salama. Baba niongoze, Baba niongoze, niongoze Baba nimalize mwendo salama. Baba nishindie Baba nimalize mwendo salama. Baba niongoze, Baba niongoze, niongoze Baba nimalize mwendo salama. Omba sasa Mungu, mwambie Bwana akuwezeshe.
Mungu Baba yetu
Baba mtakatifu, tuko mbele yako.
Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo,
Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
jina lako libarikiwe, lipewe
Tunajua ya kwamba kifo kiko, kwa sababu wewe ulionja kifo na ulikisantire kweli kweli, lakini ulisema ya kwamba heri wafu wakuwe katika wewe, kwa sababu wataenda kupumzika baada ya taabu yao.
kwa ajili ya kifo.
Baba, utusaidie, utuwezeshe Bwana, utupatie roho ya toba, utupatie roho ya kujitambua, ili tukuone Bwana, ili twende pamoja na wewe, ili tuishi pamoja na wewe Bwana, maisha isiyokuwa na taabu, ili tupanguze machozi, ili tuishi maisha ya raha pamoja nawe Bwana. Tusaidie Katika ulimwengu huu unakuwa ndani miba na michongoma, katika kazi yako unakuwa ndani miba na michongoma, katika kazi yako kunakuwa vikwazo na vikwaruzo, lakini Bwana, pasipo wewe hatutaweza lolote.
Baba yangu, Baba yangu, dunia ya ziki imejaa, imejaa hadi mwisho kujivunia. Zaidi sana uniongoze Baba yangu, nitembee katika kweli yako, nijue kuogopa wewe, nijue kukimbia dhambi, ili siku moja nione uzima wa milele.
Utushike mkono Bwana, jinsi ulivyoshika Petro katika bahari. Onekana pamoja na wana wako Bwana, kila mmoja aliyewasili hapa umshike mkono, kila mmoja aliyewasili hapa utie roho Bwana ya uvumilivu na upendo ndani mwake, roho ya kusamehe, roho ya kubariki, kwa jina la Yesu Kristo.
Ni kwa maana Yesu, sina uoga wala mashaka, kutegemea wewe Baba, sababu yako natamka na kutangaza Mungu Baba yangu, Baba nategemea jina lako nimemaliza nimepata
Bwana uwe pamoja nasi, Bwana tusaidie, Bwana tuwezeshe, Bwana tuwezeshe, tushike mkono Baba, jinsi ulivyoshika Petro katika bahari.
wewe ni Mungu.
Wenyewe hatutaweza lolote, utelezi ni nyingi katika safari, miba ni nyingi katika safari. Bwana utusaidie, utuwezeshe Bwana, mkono wako pamoja nasi popote hapo Bwana, katika makazi yetu, ndani ya manyumba zetu, ndani ya mabisi, fasi yote tunapokwenda Bwana, utushike mkono Bwana, utukingie na ule shetani asiharibu maisha yetu. Asante Bwana na Mwokozi wetu, kwa sababu unaenda kutenda hivyo. Katika jina la Yesu Kristo naomba,